Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala shahra ramadana sayyida ash-shuhur wa dha'afa fihi al-hasanati wal-ujur. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wala yadhurru illa nafsa wala yadhurru Allah shay'a. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alijalia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ndiyo kiongozi wa miezi mingine 11 iliyobaki katika miezi 12 ya mwaka mzima. Kisha akajalia matendo mema yanayotendwa ndani ya mwezi wa Ramadhani anayalipa maradufu. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimwengu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii ya Uislamu sawa na njia aliyotuachia mtume. Mungu tujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, atakayemtii Mungu na akamtii mtume atafanikisha katika dunia yake na akhira yake. Atakayeamua mwenyewe kumwasi Mungu na kumwasi mtume ataharibikiwa katika dunia na katika akhira. Mungu anatuamrisha, ni amri, anasema enyi mlioamini, mmehimizwa, mmelazimishwa kufunga kama ilivyokuwa ni lazima kwa wale walikutangulieni. Hii aya ambayo ndiyo inakuja kufaradhisha saumu, nitakuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnipe masikio yenu kwenye dakika zangu chache tuweze kuizungukia, baada ya faida nyingi ambazo nimezipata kutoka kwa ndugu yangu aliyonitangulia Dr. Saud, Mwenyezi Mungu azidi kumuhifadhi. Nilimuomba mdogo wangu Masudi kwamba amruhusu atangulie yeye, na yeye nikamuomba atangulie kuongea. Nilikuwa na sababu. Wanapoongea watu wa elimu hii mnayoita nyie kwenye lugha nyingine, na sisi tuliojaliwa na Allah kuchukua chembe chembe ya elimu ya dini, kuna baadhi ya faida tunazipata, maana tunaziona hadithi moja kwa moja na aya, kinyume na gisi wao wanaichukua. Aya hii Mungu ameigawa vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, amri ya saumu imeamrishwa Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, ndo amri ya kwanza, enyi mlioamini, kwa maana Waislamu, watu wa aqida. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Abubakari, tumesomeshwa kwamba anna al-islama wal-iman idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Neno Uislamu na imani kikitajwa kimoja kinachukua na maana ya kingine. Yaani Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, maana yake enyi Waislamu, sio kataja kimoja. Ama vikitajwa viwili, wa idha ijtamaa, vikitajwa viwili kwenye sentence moja, iftaraka, kila kimoja kina maana yake. Dalili ziko aya nyingi, mimi nitakupa moja. Mungu anasema qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Vimetajwa vyote viwili, imani na Uislamu. Muhammad wamesema mabedue kwamba tumeamini, tumekuwa waaminifu, tumekuwa na imani. Waambie hapana, waseme tumeslimu, tumekuwa Waislamu. Kwa nini ya Allah? Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, kwa sababu imani bado haijakaa kwenye Vifua vyao. Tofauti na kwa wapi? Hapa ndo nitaanzia. Vikitajwa viwili, alislam, Uislamu maana yake ni uinje. Ndio maana ukienda hata Mbimba jela kuu ukawakuta wale watu wamevaa zile nguo za kijani, kila mwanaume ukimwona amevaa kofia kama hii ya kwangu utasema ni nani? Uislamu. Wanatazama uinje. Na kila mwanamke amejitandia kama dada zetu utasema ni nani? Uislamu. Ama imani ni masuala ya undani. Sawa jamani? Kwa hiyo amri ya kwanza imeelekezwa kwa Waislamu. Amri ya pili, Mungu anaonesha uadilifu wake aliposema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Maana Mungu alitujua zaidi ya tunavyojijua sisi. Miongoni mwetu kuna watu wa mahotpot, kama alivyosema doktor, kuna watu wanapenda kula kila saa, tafune tafune. Sasa imekuja amri ya kufunga, usiji ukahisi kama Mungu katuonea ummati Muhammad. Hapana, hilo alikuanzia kwenu, ni uadilifu wake Allah kuanzia zama za Adamu mpaka kwa Isa ibn Maryam, kaumu zote zilikuwa zinafunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kipengele cha tatu ambacho ndio muhimu wa kikao chetu cha leo, malengo ni nini? La'allakum tattaqun. Hapo ndugu zangu Waislamu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Swali ni limoja tu, aina mahalu taqwa ya ibadallah? Ucha Mungu sehemu yake kwenye kiwiliwili cha binadamu ni wapi? Ni wapi? Rohoni. Mtume alisema attaqwa hahuna, hadithi inajulikana. Ucha Mungu ni hapa. Kwenye hadithi nikiungia maneno ya doktor, Mtume akasema ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluhat sairu jasadi wa idha fasadat fasadat sairu amali, kama ilivyokuwa kwenye hadithi. Mtume anasema kwenye kiwiliwili cha binadamu bien kiko na makomposante mengi, lakini Mtume anasema kuna kipande cha nyama mudgha, kuna kipande cha mnofu. Maswahaba wanatoa macho. Mtume akasema hicho kipande cha nyama idha saluhat, kikiwa sawa sawa, manake hakina maradhi, kizima, kinatumika kama ipasavyo. Mtume anasema saluhat sairu jasadi, kinapelekea na mwili mzima unakuwa sawa. Wa idha fasadat, na kikiwa kibovu, kichafu, kigonjwa, kikiharibika, fasadat sairu jasadi, na kiwiliwili kizima kinaharibika. Kisha Mtume kama mwalimu akatoa jibu akasema ala wahia alqalb, na sehemu hiyo ya nyama ni roho, ni moyo. Ndugu zangu Waislamu, ushauri wote ametoa doktori mzuri, anakusudia kutuambia hivi, simsemei yuko hapa. Makusudio ya saum sio la'allakum tashba'un. Malengo ya saum sio ili mpate kushiba. Israfu ni nyingi mu Waislamu ndani ya Ramadhani. Sintarudia kule alikosema yeye, lakini tuchunguze vyakula tunavyokula, na tukitaka tupone, swali ni limoja tu. Hivi vyakula tunavyokula, dokta ndo atatusaidia majibu baadaye. Kati ya kula vizuri na kula vizuri, tunatakiwa tule nini? Maana Waislamu wengi kila mtu anajua anavyokula. Kati ya kula vizuri na kula vizuri, tunatakiwa tule nini? Nimesema dokta ndo atatujibia, sio nyie. Si Mungu alisema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sio fani yenu. Lakini alijibu kama mlimfata. Mimi nikimnukuu amesema mama ntilie zetu nyingi ni kama vyakula vimo vinafanana fanana. Kwa lugha nyingine, vile ambayo tunasema vizuri tunavyohitaji ndani ya mwili sio vyenye tunakula.
Sio kama naeleweka? Amesema Masudi, mama akienda kuemea rengarenga au mkubi anaziweka wapi? Anaficha, wakati ndio vizuri vile. Lakini akija na minofu, hata mkukaanga anataka mafuta yapige kelele, kila mtu ajue amekaanga nyama. Malengo ya Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni kuutafuta uchamungu, na huyu uchamungu sehemu yake ni kwenye roho. Limebakia swala la tatu, tutaupata aje huyu uchamungu? Kwa sababu saum ni moja mwa njia kufikia uchamungu, na ndiyo njia rahisi. Miongoni mwa faida ya swaumu, na kwa nini Mwenyezi Mungu akaichukua swaumu kwamba yeye mwenyewe ndio ataitawalia kuilipa. Mimi nitagusa nukta moja, maana ndugu yangu Misigaro zingine aligusa. Ni kwa sababu swaumu ndiyo ibada ya pekee ambayo haiwezekani mtu akaitekeleza kwa riaa. Haiwezekani abadan kwamba ukafunga kwa kutafuta sifa, haiwagi. Unaweza ukawadanganya wenzako umefunga, lakini mwenyewe unajua kama haukufunga. Hiyo haitwi riaa. Na ndiyo maana nina imani nyie wote, kila ambaye ananishinda umri, nina imani kwenye Ramadhani yake ya kwanza au ya pili, ipo tu siku aliingia ndani akabugia kimya kimya, kwa sababu wakati ule bado imani kwenye kifua chake haijakaa sawa. Lakini leo hata ikukamue swaumu, sidhani kama unaweza ukaingia ndani ukajifungania alafu ukala, kwa kuwa unaamini kama yuko yule la taakhudhuhu sinatu wala naum, ambaye anakuona hata kama binadamu hakuona. Hayo mafunzo na hiyo imani ambayo unayo kwa leo ndani ya Ramadhani kwamba huwezi ukafanya makosa, umefichama kwa kuwa unajua Mungu ananiona, ndo unatakiwa uwe na hiyo imani na huyo mwenendo hata baada ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni madrasa. Umesoma emo, umeelewa kisomo, umefaulu mtihani, kule mbele kwenye shughuli, kwenye kazi. Sasa ile Mungu alituleta hapa, malengo yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyakule. Sasa ndio tunakutizama. Ndugu zangu Waislamu, maulama walisema laisa algharadu min as-siyam jamu alhasanat wa innama algharadu min as-siyam nataiju alhasanati ala alqalbi. Malengo ya kufunga ambayo Mungu alisema la'allakum tattakun, malengo yake sio mtu kukusanya au mkiswahili kingine kutenda matendo mema tu. Hapana. Leo ukiwatizama Waislamu hasa kwenye kumi la mwanzo la Ramadhani, kila mtu utasema ni swahaba. Imani imepanda, watu wanajitahidi kusali, misikiti imejaa. Ndiyo, ni vizuri, lakini lengo kuu sio hilo, kwamba kukusanya tu mema, sio hilo. Lakini lengo kuu ni natija na matokeo ya hayo matendo kunako nafsi yako. Hilo ndio anataka Allah, matokeo na natija. Na ndiyo maana utaona watu wasioelewa au wasiojitambua, anafunga Ramadhani au amefunga Ramadhani nyingi, lakini inaingia Ramadhani na inafikia Ramadhani kutoka kumalizika, yeye yuko kama alivyokuwa. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtume anasema Muislamu yeyote atakayefunga kisha akashindwa kuacha kusema uongo, kisha akashindwa kuacha kuzagaza uongo, kisha akashindwa kuacha kutenda ujinga. Miongoni mwa ujinga ndio ile michezo ya kipuuzi. Miongoni mwa ujinga ndio zile message mnajua mnavyotumianaga mkiwa chumbani kule, huko mnaziagizaga, unasoma unajikutana na zile message bado zinakwenda.
Mtume anasema kama haukuacha hivyo, falaisa lillahi haja, Mungu hana haja kwamba umeacha kula na kunywa kwa hoja kwamba umefunga. Yaani kwa lugha nyingine ni kama hauna saumu. Haya yote ukiyafata kimakini ni matendo na matokeo ya hayo matendo yako mema kwenye nafsi yako na kiwiliwili chako, utakuwa vipi? Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitazame, kwa sababu kaida inasema balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajitambua, kila mwanadamu anajijua. Wallahi, kama una mapungufu, muahidi Mwenyezi Mungu kama hii Ramadhani ndiyo inaenda kuwa yako ya mwisho kubadilika na kujikurubisha kwa Allah. Hadithi ya mtume wetu Muhammad, kama mtume alisema nafsi ikiwa sawa kiwiliwili kitakuwa sawa. Kisha mtume huyo huyo akaja akasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani kwenye sala zake kuanzia tarawih na sala zingine kwa kuamini kuwa haya ni mafunzo ya dini na ametekeleza mtume na ni amri, na kutegemea na kuamini kwamba Mungu atanilipa, huyo atafutiwa madhambi yake. Utasimama kisimamo cha usiku kama afya iko sawa? Ukweli haikubali. Afya inapokuwa sawa ndio mtaji ambao tunao kuna kutekeleza ibada zetu. Mtaji ambao tunao ni afya. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, ingawa leo sio nafasi yake, kila aya ambazo Mwenyezi Mungu aliharamisha kila kinacholevya, ikiwemo bangi, ikiwemo pombe, ikiwemo unga, ni kwa sababu walielewa vyema kuwa vinakuja kuharibu afya yako. Na Muislamu yeyote atakayekuwa sababu ya afya yake kuharibika, yeye ndiyo akawa sababu, laki Allah yauma alqiyamati wa huwa ghadbanun alayhi, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ili hali Mungu amechukia. Ndiyo maana haya wanayotushauri madaktari, haya ambayo dini pia inatushauri katika kulinda afya zetu, tuyatembelee. Jamani, tutizame tunachokula. Dokta, nilizani utagusia na tutaomba mtusaidie sana kwenye vipindi mtakavyokuwa mnatoa. Hawa watu wenye tabia katika Waislamu, mtu amefunga mashallah, alafu wazana inatoka, anaanza kuvuta sigara. Nadhani wapo hao. Anasema nilikuwa na kiwi. Umetupa mfano hapa wa mtu ambaye akianza chupa la wakinju, kuna wakati inapelekea anadondoka, wakati maji yale asili yake ni halali, lakini kutokana na hali alizotueleza kiganga ni kosa la jinai kubugia maji mengi ndio umeanzia. Sasa itakuwa hii ambayo ni haramu, wala nashuku fi dhalik. Kwenye zama za leo, sio za zamani, wanachuoni wa leo alulama almuasirina tunakubaliana wengi anna shurbi ad-dukhan muharram, kuvuta sigara ni haram. Sio ile wakati wa kina Shafi'i na wakina Imam Malik ambayo uganga le progres de la medicine ilikuwa bado haijawa, ndio palikuwa baadhi ya kauli kwamba inawezekana ikawa ni makruhu. Kwenye zama za leo waganga madama wanatuambia kama inadhuru afya ni haramu. Sasa anatokea mtu anaanza kufuturu, sijui niite kufuturu hivyo wewe, kufuturu pafu ya fegi. Inna lillahi. Yani kuna watu hawana taaibu wallahi. Umeshinda kwenye ibada alafu unaanza haramu. Kunako afya yake inakuwa vipi? Huko mimi si nitaingia, labda wakati wa maswali dokta ndo atakuja kujibu. Lakini tuilinde afya yetu. Miongoni mwa faida, maana tumeombwa kwenye malengo yaliyotuleta kwamba vipi tutaishi kiimani. Mimi nina imani kwamba wako Waislamu, wapo. Kama wewe sio wewe basi mshukuru Mola wako. Lakini nina imani wapo Waislamu baada ya tarawehe ya mwaka jana, nikimaanisha sala ya usiku ndo nakusudia, kwa sababu tarawehe inasaliwa usiku pia baada ya isha, na wengine labda qiyamu lail, baada ya tarawehe ya mwaka jana au qiyamu lail ya mwaka jana, wallahi wako watu ambao hivi ndio wanarudia tena kusali sala ya usiku.
Wapo. Yaani mwaka mzima umepita hakuwahi kuamka hata mara hii kusali japo witri ya usiku, au wakati mwingine kusali basi rakaa mbili usiku. Wapo. Sasa ndiyo fursa hii. Usikubali Ramadhani ikaondoka na alfajiri ikachomoza haukusali japo kwa uchache hata rakaa mbili katika usiku, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameonyesha kama watu wanaoamka usiku wa manane kwa malengo ya ibada, Mungu anawarehemu. Na ndio maana mtume akasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Jamani, tumieni daku. Maana wengine wanafasiri jamani, kuleni daku, matokeo mtu anashidilia na marowe na wengine na mahole, wakati daku ni sunna, anakuwa mzito, kisha anaona apumzike kidogo, matokeo anaamka saa 2 ya asubuhi, hata faradhi ya alfajiri imempita. Mtume anasema jamani, tumieni daku, hakika katika kutumia daku mna baraka. Na Mtume katika desturi yake kila alichojua ni kheri alituhimiza kwacho. Kumbe daku ni kile chochote ambacho utakula ule usiku wa manane, hata ikiwa ni gao la maji au ni tende, lakini usipakii. Jamani, malengo sio kushiba. Malengo ya Ramadhani sio kushiba. Leo bei zimepanda sokoni, hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu walitusoma wakatujua. Wanajua kama kwenye mwezi huyu Waislamu wengi, Mungu atunusuru mimi na nyinyi, Waislamu wengi wanaisrafu katika maemezi. Kuweni makini. Malengo ya Ramadhani sio kushiba. Malengo ya Ramadhani ni kutafuta ucha Mungu. Mungu atujalie tuweze kupata ucha Mungu. Lingine ambalo ningependa kukuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kama waliokufa wangeulizwa kipi wanataraji na wanapendelea wakitekeleze katika ibada, wengi wao wangejibu Mungu angetujalia tukadiriki Ramadhani. Kumbe mimi na wewe kuidiriki Ramadhani ni gao kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si ajabu wapo ambao miongoni mwetu pengine Ramadhani ya mwaka ujayo hawataidiriki. Anawajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa ni hawa waliokaa mbele au ikawa ni nyinyi ambao mnatusikiliza. Muislamu mwenye akili ni yule anayetumia fursa pindi imepatikana, sawa na njia na misingi ambayo Uislamu unaridhia. Kumbe ichukulie kama Ramadhani yako hii ni fursa dhahabia kwako, uweze kuitumia ipasavyo, ili ije iondoke Ramadhani ili hali umefaidi. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in thumma raghima anfu mri'in thumma raghima anfu mri'in. Qila man ya Rasulullah? Qala man adraka Ramadan falam yughfar lah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ameangamia na amepata hasara, tena ameangukia pua. Wakamuuliza, nani ya Rasulullah? Akasema Muislamu yoyote atakayediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na afya njema, kisha Ramadhani ikaondoka ili hali ya kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo kuidiriki Ramadhani ni neema kubwa sana, tuitumie ipasavyo, tufunge mchana wake, tusimame usiku wake, na sio lazima ukalifishe nafsi yako. Allah ameturuhusu, anasema fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Ukiona kwamba hauwezi kusali tarawehe msikitini kwa sababu imamu labda anasoma juzu, maana mlishakuwa madhaifu wengi, basi sali nyumbani, lakini usisali peke yako. Una mke, una watoto, kuwa imamu ili muipate na wao wapate thawabu, sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl, atakayesali nyuma ya imam, sawa msikitini sawa nyumbani, kwenye sala ya tarawih mpaka mwisho, anapata thawabu sawa na mtu aliyosimama usiku mzima. Tuchume hizi thawabu. Mungu alisema ni masiku yanayohesabika, na nadhani siku zinamiminika. Tukubali tuchoke ndani ya Ramadhani maadama tuko ndani ya ibada, ili kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala twende tukapate malipo yaliyokuwa mazuri. Namaliza nikisema ya kwamba ametuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamzania Mola wake vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafur, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Razaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ghaffar. Mwenyezi Mungu anasamehe sana, Mwenyezi Mungu ana huruma, Mwenyezi Mungu anatoa riziki, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Tumzanie Mola wetu vizuri, tutekeleze ibada yetu kwa yakini, na sana tuzidishe sana kumuomba Allah, kwa sababu Mungu aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu Muhammad, niko karibu nao au mbali, ili mkuniomba upige kelele au waniombe kwa sauti ya chini, waambie fa inni qarib, mimi niko karibu nao na ninapokea maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Lakini Mungu akatoa sharti mbili. Sharti ya kwanza akasema falyastajibu li, kwanza wanikubalie mimi Mola wao nilioamrisha. Ametuamrisha nini Mwenyezi Mungu? An na'buduhu wala nushriku bihi shay'a, tumwabudu kunako ibada zetu zote tunazomwabudu, tusimshirikishi na chochote. Kisha la pili akasema Mungu waliyu'minu bi, na wanaponiomba waniamini kwamba nitawajibia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mnapomuomba mkiwa na yakini, mkiwa na uhakika kama atakujibuni. Mungu hana sifa ya kupimwa, lakini muombe Mola wako, unajua na kuomba utanipa na atakupa. Hapo ndio Mungu anasema la'allahum yarshudun, mkitekeleza hayo mtapata kufanikisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwekee baraka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu ndani ya Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie umoja kati yetu, mafanikio kati yetu, asitufishi isipokuwa ameturidhia, na atujalie sote tuliodiriki Ramadhani ije iondoke Ramadhani ili hali tuko miongoni mwa wale wamefanikisha na wamepokelewa ibada zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.